Ukiwa unashuka katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kupata chanjo hiyo, napenda kuwatangazia utaratibu kwa viongozi wengine, ambapo Mheshimiwa Rais baada ya kupata chanjo hiyo atafuatiliwa na Waziri Mkuu hapo baadaye na pia kufuatiliwa na Jaji Mkuu, Katibu Mkuu. Watu tunaomba tukae wakati zoezi hilo likiwa linaandaliwa ili wapige picha waweze kupata hiyo vizuri. Vile vile baadhi ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama nao watawakilisha wenzao ikiwa wataongozwa na IGP Simon Sirro na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji, naye vile vile ataungana na Mheshimiwa IGP katika upataji chanjo huo kwa kuwakilisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile alafu Mheshimiwa Waziri wa Afya ataongoza viongozi wa dini. Haya, ngoja kwanza tuache utaratibu ukiwa unaendelea, alafu ili tutataja utaratibu unavyokwenda kwa viongozi wengine.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndio tuna
Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa TBC1, zoezi linaloenda kufanyika sasa ni Rais Samia Suluhu Hassan kupata chanjo ya dhidi ya Uviko 19. Kiufupi tu, chanjo ambayo anakwenda kupata inatengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson. Chanjo hiyo inaitwa Janssen. Chanjo hiyo itachomwa katika msuli wa bega la kushoto. Idadi ya dozi ni idadi moja, lakini chanjo hiyo ina uwezo wa kukaa katika nyuzi joto 2 mpaka 8 kwa muda wa miezi 3, lakini pia ina uwezo wa kukaa katika nyuzi joto 25 kwa saa 12. Huo ni uhifadhi wa chanjo hii ya Janssen ambayo inatengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson, na kama ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza, inatengenezwa nchini Afrika Kusini.
Ambao watakuwa nao watafanya. Mheshimiwa Rais tayari amekwisha saini fomu ile maalum ya ridhaa ya yeye kukubali kuweza kupata chanjo hiyo.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni
Na kama unavyojionea katika televisheni yako, mhudumu wa afya akionyesha namna ya uchomaji wa hiyo chanjo, akihakiki sindano ile na atachomwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini haya ni matokeo ya kile ambacho kilianzia April 6 mwaka huu 2021. Ikumbuke kwamba Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali katika Ikulu hapa hapa Dar es Salaam alisema itaundwa kamati maalum ya kitaalamu kufanya tathmini ya ugonjwa. Tayari Rais Samia Suluhu Hassan amekwisha pata chanjo dhidi ya Uviko 19 na chanjo iliyotumika ni Janssen. Nilikuwa nikupitishe tu kwamba haya ni matokeo ya ile kamati maalum ambayo iliundwa na kufanya tathmini ya ugonjwa wa Uviko 19. Kamati ile ilifanyia kazi hadidu za rejea 12.
Na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha pata chanjo yake hivyo kama tulivyoweza kushuhudia, na anakabidhiwa cheti chake ambapo ameweza kupata chanjo hiyo. Na Mheshimiwa Rais anasema kwamba ukishachanjwa tayari maelezo yako yanaingia katika database duniani kwamba wewe umeshapata chanjo hiyo. Na sasa basi nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Mkuu akiambatana na Katibu Mkuu Kiongozi, vile vile Waziri Mkuu mstaafu na mwenza wake, waheshimiwa mawaziri nao watafuata, baadhi ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama niliowataja ikiwepo pia na CDF ambaye naye pia ataungana nasi katika zoezi hilo, vile vile makatibu wakuu na viongozi wa dini nao, lakini viongozi wa dini wataongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya katika hema ambalo limeandaliwa kule nyuma. Vile vile sekretarieti ya Baraza la Mawaziri nayo wakiungana na Mheshimiwa Shaka vile vile wataweza kupata chanjo hiyo kule na viongozi wengine kwa maelezo hayo ambayo nimeshatoa hapo awali. Na sasa Waziri wa Mambo ya Nje baada ya Jaji Mkuu naye yupo tayari kwa ajili ya kuweza kupata chanjo hiyo.
Na katibu mkuu kiongozi naye ameshasogea katika eneo hilo na wengine watafuata kwa taratibu ambazo zimeandaliwa.
Naam, mtazamaji wa TBC1, baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kupata chanjo tayari viongozi wengine waandamizi wanakwenda kupata chanjo tayari, na zoezi likiwa limefunguliwa rasmi uwanja kwa Watanzania wenye hiari ya kupata chanjo hii, mlango uwazi sasa. Gloria Michael mwenzangu hapa awali amekujuza kwamba chanjo hii ni miongoni mwa mazao ya mapendekezo 19 ya ile kamati huru ya kitaalamu ambayo iliundwa na Rais Samia Suluhu Hassan na hatimaye kuleta mapendekezo hayo mezani, na lilikuwa ni pendekezo nambari 5 na lilitaka, na kabla ya kuzungumza sana, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma naye anachanjwa hapo tayari na shughuli inaendelea tayari, ameshamaliza. Chanjo hii kama ulivyoelezwa hapo awali, unapata jab moja tu ama unapata chanjo moja, ukishamaliza unadungwa mara moja, biashara imeisha hapo. Kuna chanjo nyingine ambazo zinahitaji baada ya majuma mawili unarudia kuchanjwa mara ya pili, lakini hii ya Johnson unachanjwa mara moja, biashara yako inakuwa imekwisha, unaendelea kuishi, lakini ukiendelea kujikinga. Naam, sasa anakwenda Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa tayari kwa kuchanjwa. Shughuli hii ina kuja ewe Mtanzania baada ya wataalamu kujiridhisha kwamba chanjo ni salama kwa ajili ya maisha ya Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kamwe hawezi kuingia mstari wa mbele kuhatarisha maisha yake, lakini pia kuhatarisha maisha ya Watanzania, akisema yeye ni mama wa watoto wanne wanaomtegemea sana, wajukuu zake wanaompenda mno, lakini yeye pia ni mke katika familia yake. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni amiri jeshi mkuu. Majukumu hayo yote na mengine mengi kwa ajili ya nchi ya Tanzania hawezi kuyaacha kwa kuhatarisha maisha. Na waziri mkuu hapa tayari naye anakwenda kuchanjwa ili kuhitimisha kazi hii ambayo sasa inakwenda kuanza na kuiweka Tanzania katika ramani ya mapambano haya ya Uviko 19. Tunatumia silaha mbalimbali, lakini hii ni silaha ya kisasa zaidi ambayo dunia imethibitisha. Gloria Michael utakuja hapa uzungumza hapa baadaye. Wataalamu wanabainisha kwamba licha ya maswali yaliokuwa yanajitokeza hapo awali kwamba mbona imekuwa ni rahisi sana, wanasema muda umebadilika, teknolojia ni kubwa. Waziri mkuu naye sasa anapata chanjo yake anapata chanjo yake huku akishangiliwa na waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima, ambaye vijana wa mjini wanaweza kuambia leo kaupiga mwingi sana katika hotuba yake kuhusiana na chanjo, akizungumza kitaalamu zaidi. Waziri mkuu tayari amekwisha malizana na chanjo na anaondoka katika eneo hili, viongozi wengine waandamizi wa serikali wakijiandaa hapa kuja kupata jabs zao. Utakuja kunisaidia baadaye hapa Gloria Michael, naambia jab ni nini jabs ni nini kwa Kiswahili. Lakini ni hiyo unachanjwa mara moja, biashara yako inakuwa imeisha hapo, unaendelea kuishi huku ukichukua tahadhari. Kwa kijua na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama hapa nao wakijiandaa ili kwenda kuungana na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kinachofuata tusikilize utaratibu kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya kurugenzi ya mawasiliano Ikulu.
Mimi na kwa kinga wenzangu, sikohoi, sipigi chafya bila kufunga mdomo na pua yangu.
Baada ya kumaliza,
Najiamini.
Mama Mary Majaliwa atafuata waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, naye ataweza kupata chanjo yake akiwa na mwenza wake.
Mtaji wa kwanza ni afya, yeah. Kupuza ni kwenda makosa, yeah. Ni pengo wakisha kukosa, yeah.
Naam, sasa ni zamu ya mke wa waziri mkuu Mama Mary Majaliwa, naye ana saini kwa ajili ya kujiridhisha ama kuridhia kwake kupata chanjo hii ya Uviko 19 kukabiliana na mapambano ya ugonjwa huu unaoitesa dunia kwa sasa. Afrika ikiwa katika mpango mkubwa wa kupambana na ugonjwa huu wa korona na dunia pia, na tunafahamu kabla ya kuendelea sana tushuhudie zoezi hili la uchanjaji kwa Mama Mary Majaliwa.
Wa Dar es Salaam.
Naam, tayari ni kitendo cha kugusa tu, ni kitendo cha kugusa tu, lakini wataalamu wanasema kwamba yanakuwepo maudhi madogo madogo kutokana na chanjo hii. Kwa hiyo hutochanja tu afu utegemee kwamba mambo yatakwenda kama ulivyotarajia, kwa sababu ni chanjo, ni vitu vimeingia vipya mwilini. Kwa hiyo yatakuwepo maudhi madogo madogo kwa siku moja, mbili au tatu, na baadaye maisha yatarudi kama ilivyo kawaida, kupata kichefuchefu, kusikia uchovu, lakini pia muda mwingine kuishiwa nguvu ni mambo ambayo wataalamu wanasema kwamba yanaweza kujitokeza unapokuwa unapata chanjo hii. Lakini kwa wengine wanasema wamefanya kupata chanjo lakini hawaja kutana na hata hayo maudhi madogo madogo. Kwa hiyo ni masuala ya kitabibu na yanatokea hata katika matumizi ya dawa za kila siku ambazo tunakuwa nazo. Viongozi wa dini nao wakijiweka tayari hapa. Tumekujulisha kwamba haya ni mazao ya ile kamati ambayo aliunda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada tu ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na majawabu yakaletwa mbele ya umma na Profesa Said Aboud aliyekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Na sasa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda naye yu tayari kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Naona mwenzangu hapa anajiweka tayari. Gloria Michael, naona unajiweka tayari, unaenda kuchanjwa.
Naam, barabara kabisa. Esero Mafuru hapa najiweka tayari na kaka salama, kwa sababu rais pia alisema tuliopo hapa tunapata fursa. Pengine utaona picha baadaye huko duniani nikipata chanjo yangu ya kwanza ya Janssen. Mimi niko tayari kwa hiari yangu. Kwa hiyo hapa najiandaa kushuka chini kule.
Naye tayari amekwisha kupata chanjo yake.
Pinda naye anasogea katika eneo lile ili naye aweze kupata chanjo yake.
Na stori za upotoshaji, korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, zamu yake imekwisha tamatika hapa. Tuendelee kukujulisha yale yaliyomo kwenye umuhimu wa kuchanja hapa. Naona mkewe Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda naye amekwisha pata chanjo tayari. Kwa hiyo viongozi mbalimbali wastaafu walioko madarakani, viongozi wa dini nao wamekuja hapa kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa siku ya leo. Hii ni chanjo ya awali kabisa ambayo inafanyika sasa, zikiwa ni zile dozi zaidi ya milioni 1 ama tunaweza kusema 1,058,400 ambazo zilifika hapa nchini mnamo Julai 24 mwaka huu. Ikiwa ni mpango wa kuendelea kuisaidia Tanzania na mataifa mengine kupambana na ugonjwa huu. Lakini kwa mujibu wa serikali kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi katika mazungumzo yake na chombo kimoja cha habari Julai 14 mwaka huu, amesema serikali imeomba chanjo kupitia mpango wa COVAX, anasema COVAX Facility, chanjo za aina mbalimbali ambazo zimetajwa pia na waziri wa afya zipatazo 5, na zitampa mtu uhuru wa kuchagua kuchanjwa na kwa matakwa yake yeye mwenyewe, na zitapatikana ndani ya miezi 3 au 4, na kwa ajili ya kuwapa maisha wa Tanzania dhidi ya mapambano ya janga hili.
Ondoa hofu bosi, usiwasikilize chawa. Ukigusa kitu hakikisha unanawa, hiyo barakoa ivae sawa sawa.
Hivi sasa anayekwenda kupata chanjo yake na tayari ameshakupata ni Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Rutageruka Mulamula, na anakwenda kumalizia kusaini pale baada ya kupata chanjo hii, zoezi likiwa linaendelea, viongozi mbalimbali wakijitokeza. Na yaarifiwa chanjo ambazo zinafanya kazi duniani hivi sasa zipo aina 8 ambazo zimethibitishwa. Mchakato ulikuwa ni mkubwa sana, chanjo zipatazo 280 katika uendelezaji wake wa kwanza zilifika katika bodi ya uidhinishaji, na chanjo zilizopata nafasi hadi mwisho mpaka leo duniani zipo chanjo 8 pekee. Kuna Pfizer, BioNTech, hii inatengenezwa kwa makampuni ya ubia ya Marekani lakini pia na Ujerumani. Kuna AstraZeneca ya Oxford Uingereza ambayo pia inatengenezwa katika kampuni mbalimbali ikiwemo kule nchini India. Kuna Sinovac ya Uchina, lakini pia kuna Moderna ya Marekani, kuna Sputnik V, nayo hii inatumia dozi moja kama ilivyo dozi moja ya Johnson, na kuna chanjo ya Janssen ambayo inatengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson, lakini kuna chanjo ya Covaxin inatengenezwa nchini India, kuna chanjo ya Novavax ambayo inatengenezwa nchini Marekani. Zote hizo ziko katika soko la kuhudumia umma wa dunia, na mpaka sasa hivi tunapokuwa tunazungumza nawe unatoka kushuhudia pia hapo Balozi Katanga, Athmani Katanga, katibu mkuu kiongozi, naye akishapata chanjo yake kuendelea kuungana na Rais Samia Suluhu Hassan katika zoezi hili la kihistoria kabisa la kuanzisha mwendo dhidi ya mapambano ya korona nchini Tanzania, mapambano ya upya wa usasa.
Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari.
Vyombo vya ulinzi tunaomba mbakie eneo lile lile mliokuwepo awali. Zoezi litaendelea huku huku mbele tena. Nyote muwe katika eneo lenu ambalo mlikuwepo awali ili matukio yote muweze kuyapata kwa ukamilifu. Vyombo vya habari tunaomba nyote muwe katika eneo lenu la awali ili muweze kupata matukio yote kwa ukamilifu.
Na Balozi Katanga akiendelea kusaini pale kwa ajili ya kuhitimisha mchakato wake wa kupata chanjo akiwa ameshapata jab yake tayari. Nilikuwa na kupitisha kwenye takwimu ambazo zinatolewa na Shirika la Afya Duniani WHO katika suala la uchanjaji. Mpaka sasa hivi zimetolewa dozi bilioni 3 milioni 696 laki 135 elfu 440. Nadhani kwa hizi za Tanzania leo zitaongeza idadi ya zoezi la uchanjaji.
Naam, baada ya kupata chanjo, katibu kiongozi sasa anasaini hati ya kuridhia kuweza kupata chanjo hiyo na kuweka katika kumbukumbu za dunia kwamba naye amekwisha chanjwa.
Lakini kote duniani hivi sasa kuna visa ambavyo vimekwisha kutokea vya wagonjwa wa korona milioni 194 laki sita na elfu nane na arobaini, na vifo ni milioni 4,170,155 kwa ujumla kote duniani. Kwa hiyo uchanjaji unapokuwa unaendelea unasaidia kupunguza tatizo hili kwa nafasi kubwa sana, kwa mujibu wa wataalamu. Afrika, visa vya korona vipo milioni 4 laki nane kumi na tatu elfu mia saba thelathini na tano, lakini bara linaloongoza ni bara la Amerika, Amerika Kusini na Kaskazini, kote kuna visa 76 milioni 182,529, lakini bara Uropa ama bara Ulaya lenyewe likiwa na visa milioni 59 laki tatu kumi na mbili elfu mia saba themanini na saba. Kule Asia ya Kusini Mashariki visa vya korona ni milioni 37,755,175.
Naam, sasa mkuu wa majeshi anajiandaa naye
Sasa ni zamu ya mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo, naye akisaini fomu za kuridhia kupata chanjo hii, na muda sio mrefu atakuwa anaingia kwenye kitabu cha orodha ya wale ambao wameungana na Rais Samia Suluhu Hassan katika chanjo hii ya leo, chanjo ya Uviko 19 ambayo inatengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson, chanjo ya Janssen.
kusaini hati ya kuridhia kuweza kupata chanjo hiyo na baadaye naye kuweza kupata chanjo yake.
Tanzania inaendelea kupiga mwendo katika mapambano haya ili kuwa sehemu ya dunia katika kupambana na ugonjwa wa Uviko 19. Bara la Afrika linategemea ifikapo Desemba mwaka huu 2021 liwe limechanja watu wake zaidi ya milioni 600, na kwa robo ya mwisho ya kwanza, robo ya kwanza, mwishoni mwa robo ya kwanza mwaka 2022, bara lote la Afrika linatarajia kuchanja watu wake wapatao bilioni 1. Watanzania wanaoingia katika orodha ya leo ni wale ambao watakuwa kwenye msururu huo wa kupambana na virusi vya korona. Ni kurejeshe kwenye makundi ambayo yako dhahiri katika upatikanaji wa chanjo hii ambayo yalipendekezwa na kamati maalum iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Wapo wahudumu katika vituo vya kutolea huduma za afya watapewa kipaumbele cha kwanza kabisa, lakini pia watumishi walio katika mstari wa mbele wa utoaji huduma, mfano katika sekta ya utalii, kwenye hoteli mbalimbali, sehemu za mipakani, viongozi wa dini ambao baadhi yao leo watapata chanjo, lakini pia kwa mahujaji, na zoezi hili kwa lifanyike mapema kabla ya hija kumalizika. Lakini kuna wazee na watu wazima umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Lakini kundi jingine ni watu wazima wenye maradhi sugu. Naam, akiendelea kuzungumzapo mkuu wa majeshi naye anakwenda kupata chanjo yake tayari kwa sasa. Tayari amekwisha pata chanjo hiyo baada ya kuwa amesaini fomu na kwenda kumalizia kusaini fomu yake, na viongozi wengine wataendelea kusaini hapa, na umma ambao umefika katika viwanja hivi vya Ikulu Dar es Salaam nao tutakwenda kushuhudia ukipata kushiriki zoezi hili. Na kwa upande mwingine viongozi mbalimbali wa dini tayari wanaendelea kusaini fomu zao kwa ajili ya kuendelea kupata chanjo hii, na wao wataongozwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima. Niendelee kupitisha kwenye makundi ambayo yanahitajika kwa nafasi kubwa kwenye zoezi hili, ambao watapewa kipaumbele cha kwanza: watu wazima wenye maradhi sugu ikiwemo kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya figo na maradhi ya mfumo wa upumuaji watakuwa miongoni mwa watu waliopendekezwa kupewa kipaumbele cha awali kwenye upataji wa chanjo ya Uviko 19. Lakini kundi jingine ni vyombo vya ulinzi na usalama, na hii leo hapa viongozi wake ya vyombo vya ulinzi na usalama wamekwisha anza zoezi hilo wakionyesha mfano wakisimama mstari wa mbele katika kupata chanjo hii ya Uviko 19. Na anakwenda sasa Inspector Jenerali wa polisi ama IJP, wengine wakiita IGP Simon Sirro, anakwenda kujaza fomu zake sasa ama hati ya ridhaa.
Naam, na viongozi mbalimbali wa ulinzi na usalama nao wanasogea katika eneo hilo ili nao waweze kushiriki upataji wa chanjo hiyo. Napenda kuwataarifu waandishi wenzangu wa habari kwamba zoezi la viongozi, baadhi ya viongozi wa dini nao wanaendelea kule na upataji chanjo katika hema tuliandaa huko nyuma.
Corona inaua, imetanguliza wengi mbele.
Kwa hiyo nao mkihitaji picha zao mnaweza mkasogea kule wakati huko zoezi linaendelea na kule nalo linaendelea.
Vaa barakoa, alafu punguza misele, nawa mikono, sanitize, sanitize, corona is real. Sanitize, sanitize, kimbia mikusanyiko sio lazima. Dogo, sipeleke corona nyumbani ukaua bi mdogo.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari, lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani ikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi.
Unapo dalili nenda kituo cha afya, usipuuze, kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona, mapema ujiuguze. Mafua, kikohozi, homa kali, nenda kamwone Daktari, kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Na sauti ya Mama Samia ikisema na kazi endelee.
Mwanafunzi wa shule macho, pua na mdomo, epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Kamishna Jenerali wa Zimamoto naye ana saini hati ya kuridhia kuweza kupata chanjo hiyo na baadaye naye aweze kupata chanjo yake.
Ukiona dalili kapime, mkiwa watu zaidi ya wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa, wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushe Corona, Corona, jikinge, wakinge na wengine. Corona, Corona, inazuilika. Corona, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Ondoa hofu bosi, usiwasikilize chawa. Ukigusa kitu hakikisha unanawa. Maelekezo si unajua ndiyo dawa.
Najikinga mimi na kwa kinga wenzangu, sikohoi, sipigi chafya bila kufunga mdomo na pua yangu.
Tena najiamini na kujali afya yangu, na nao maji safi tiririka na sabuni, vipi we mwenzangu?
Hey, mtaji wa kwanza ni afya, yeah. Kupuza ni kwenda makosa, yeah. Ni pengo wakisha kukosa, yeah. Distance angalau watu watatu, yeah. Kazi itaendelea vipi tukipoteza watu?
Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anajiandaa kusaini hati ya kuridhia kuweza kupata chanjo hiyo na atafuatana na wakuu wa wilaya. Baada ya mkuu wa mkoa watafuata viongozi wa dini, alafu wakuu wa wilaya nao watafuata hapo ili waweze kupata chanjo zao.
Wakati wa kupanda na kushuka pia.
Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we. Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we.
Yeah, una sickle cell pumu, usivae barakoa. Uviko 19 changamoto ya kupumua. Man, mambo za kushika pua ni sawa kupiga tizi huku umevaa barakoa.
Napanda daladala ikiwa na siti, kama imejaa nashuka, ndio staki kusema kwani vipi, mbona konda unakurupuka, barakoa navaa popote, ila sio kitandani kwenye shuka, Oya niko fiti kalikiti, raundi hii korona itajuta.
Kimaliza mkuu wa mkoa atapiga makatibu wakuu ambao ni wawili tu. Atapiga mwenezi naye ataungana nao wakuu wa wilaya, na mwisho tutapata baadhi ya wasanii ambao wameridhia nao kuweza kupata chanjo hizo, nao wataungana kuweza kupata chanjo ya uviko 19.
Korona inaua, kujilinda wajibu, tupambane na ile balaa tusipate maumivu.
Yeah. Haichagui dini wala kabila, desturi wala mila. Ikikupata karantini unatengwa na hadhira. Mwendo ni ule ule, kupaka sanitizer we maskini, kapukwa mabilionea laiza. Ishu siyo kufa na corona, ishu kufa kuna jona, wakati dawa unaziona, hembu stuka bwana, maana muda unayoyoma. Hata chanjo pia zipo kwa hiari yako, pia choma.
Mungu tuepushe Corona, jikinge, wakinge na wengine. Corona inazuilika, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Tayari mkuu wa mkoa amekwisha pata chanjo yake.
Corona inaua, imetanguliza wengi mbele. Vaa barakoa, lafu punguza misele, nawa mikono, sanitize, Sanitize, corona is real.
Mufti naye anajiandaa.
Sanitize, sanitize, kimbia mikusanyiko isiyo lazima.
Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali naye anajiandaa pale kuweza kupata chanjo yake.
Dogo, usipeleke corona nyumbani ukaua bi mdogo.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari lisitufike, lisitufike.
Na viongozi wa dini wote wanaungana pale ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya kupata chanjo. Na baadaye makatibu wakuu ambao ni wawili nimeambiwa hapa watawakilisha wenzao, watafuatiwa na wakuu wa wilaya, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na hatimaye tutaambiwa wasanii nao baadhi yao ambao wanataka kupata chanjo nao wataungana nasi katika kupata chanjo hiyo.
Tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi.
Unapo dalili, nenda kituo cha afya usipuuze, kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona mapema ujiuguze, mafua, kikohozi, homa kali, nenda kamwone daktari, kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji.
Nenda.
Achana na stori za upotoshaji. Korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na wakinge wengine.
Na Mufti na Baba Askofu Ruwaichi naye
Aya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
anajiandaa kuweza kusaini hati ya kuridhia kupata chanjo hiyo na wao waweze kupata chanjo hiyo wakiwa wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais ambaye amezindua zoezi hili muhimu kabisa kwa la kupata chanjo.
Wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Yeah. Ukiona dalili kapime, mkiwa watu zaidi ya wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa, wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushe Corona, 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 jikinge, wakinge na wengine. Corona, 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 inazuilika. Corona, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali akiwa yupo na Askofu Mkuu Mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Baba Yuda Ruwaichi naye vile vile wanajiandaa kuweza nao kuungana na Watanzania wengine kuweza kupata chanjo ya Uviko 19.
Ondoa hofu boss, usiwasikilize chawa. Ukigusa kitu hakikisha unanawa. Hiyo barakoa ivae sawa sawa, kufata maelekezo, si unajua ndiyo dawa.
Kufunga mdomo na pua yangu. Tena najiamini na kujali afya yangu, na nao maji safi tiririka na sabuni, vipi we mwenzangu?
Mtaji wa kwanza ni afya, yeah. Kupuza ni kwenda makosa, yeah. Ni pengo wakisha kukosa, yeah. Distance angalau watu watatu, yeah. Kazi itaendelea vipi tukipoteza watu?
Mwanafunzi chini ya miaka 8 asivae barakoa. Kama una matatizo ya moyo usivae barakoa pia. School basi ziwe na sanitizer. Wanafunzi wasafishe mikono wakati wa kupanda na kushuka pia.
Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we. Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we.
Yeah, una sickle cell pumu, usivae barakoa. Uviko 19 changamoto ya kupumua. Man, mambo za kushika pua ni sawa kupiga tizi huku umevaa Barakoa.
Napanda daladala ikiwa na siti, kama imejaa nashuka.
Na mtazamaji wa TBC1 unayatazama matangazo mbashara kutoka viwanja vya Ikulu Magogoni, Dar es Salaam, ambapo zoezi la kupata chanjo dhidi ya Uviko 19 linaendelea na mlango leo ukifunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mtu wa awali kabisa kupata chanjo ya Uviko 19, chanjo ya Johnson Johnson ambayo ilitua hapa nchini mnamo Julai 24 mwaka huu, na zoezi hilo likiendelea kwa viongozi wengine mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini na umma ambao umejitokeza katika siku hii ya leo kuungana na Rais Samia Suluhu Hassan kuendeleza mapambano dhidi ya gonjwa hili la Uviko 19. Na anayekwenda kuchanjwa sasa hivi ni Askofu Mkuu Mwandamizi Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, jimbo kuu la Dar es Salaam, baada ya viongozi wengine pia wa kidini kupata chanjo hii na viongozi wengine wa serikali. Zoezi hili linatajwa kuwa muhimu sana katika makabiliano ya Uviko 19 hapa nchini Tanzania ili kuungana na umma wote wa dunia kukabiliana na ugonjwa huu unaoendelea kutesa ulimwengu kwa sasa.
Sio lazima dogo, usipeleke korona nyumbani ukaua bi mdogo.
Mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuongoza zoezi hili la upataji chanjo ya Uviko 19.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari, lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani nikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi.
Unapo dalili nenda kituo cha afya, usipuuze. Kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona, mapema ujiuguze. Mafua, kikohozi, homa kali, nenda kamwone daktari. Kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Corona ipo kweli.
Naam, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali naye akipata chanjo tayari na amekwisha saini ile hati ya kukubali wa shughuli hii ya leo, akiungana na viongozi wengine. Pembeni yake pia ameketi kusubiria chanjo yake Askofu Dr. Frederick Shoo, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, miongoni mwa viongozi waliojitokeza leo kuungana mkono na Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kupata chanjo hii ya Uviko 19.
19.
Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Yeah. Ukiona dalili kapime, mkiwa watu zaidi ya wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa, wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushe